Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, kama ilivyo ada tunakuletea update zinapotokea katika mitandao ya kijamii. Ni kwamba hii sasa inatokea pale 255 Tanzania. Tunakutana na Juma Lokole. Huyu ninazungumzia kwamba ni family member wa timu Wasafi, ambapo ni mtu wa karibu mno na pia amekuwa akidokeza baadhi ya vitu na amekuwa ni mmoja ya watu ambao wamekuwa ni muhimu sana kupata taarifa ambazo zinaendelea katika familia hiyo, hasa hasa katika upande wa mahusiano, katika upande wa nyanja zote, baba, mama, mtoto, lakini pia hadi wajukuu wa mama Dangote. Sasa yeye leo bwana ameweza kuzua gumzo na kuweza kumsifia ambaye Asimu wa Zari. Na nikisema Asimu wa Zari ni kwamba ambaye nikisema Asimu ni kama mshindani wa karibu. Kwa hiyo ameweza kumsifia Asimu wa Zari ambaye ni Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo kama mkao wa kula uweze kuelewa ni kitu gani ambacho amekizungumza Juma Lokole kumsifia Tanasha Donna Oketch kwamba kanoga mno. Kanogaje? Twende kwenye update moja kwa moja. Juma Lokole aliweza kuweka picha mbili, na baada ya kuweka hizo picha mbili akaandika kanoga, akapiga makofi, wa Kenya acheni wivu, akasonya na kucheka. Ukiangalia vizuri katika hizi picha, hizi ni picha mpya za Tanasha Donna Oketch ambazo ameweza kuziposti katika ukurasa wake wa Instagram, na hii ni muonekano tofauti, ni muonekano mpya wa Tanasha Donna Oketch akiwa amevaa kibodi fulani hivi safi sana, pia kichwani amesuka vizuri, lakini pia tunaona yupo katika muonekano tofauti, na pia hata figa yake ni tofauti kwa bomba, na pia tunaona kiukweli maneno ya Juma Lokole yanaendana na uhalisia anaozungumza. Sasa baada ya kusema hivyo Juma Lokole, watu wakaja hapa kudondoka, na unakumbuka kabisa kwamba Juma Lokole hapo awali aliwahi kuambiwa na Zari the Boss Lady kwamba leo unanisifia kesho unaniponda. Ni kwamba ukiona anamsifia Zari basi anamponda Tanasha Donna Oketch, lakini ukimwona pia anamsifia Tanasha Donna Oketch anamponda Zari. Yaani ni kama kwenye mzani, kupanda na kushuka, ndio anachokifanya Juma Lokole, lakini pia na balance mambo. Na balance mambo kwa sababu wanaweza kujiachia ukiona kwamba wanapendwa, lakini hapana, anayependwa ni mtu mwingine tofauti kabisa, na inawezekana ikawa ni Tanasha Donna Oketch. Sasa mmoja akaandika kwamba mwanamke mzuri kuliko wote Afrika Mashariki na Kati, akisema kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke mzuri kuliko wote Afrika Mashariki na Kati, hadi Kongo huko, Central Africa, ni mwanamke mzuri ambaye ni celebrity kuliko wote. Kwa hiyo hapo sasa ni kwamba kamzidi Zari, kamzidi Hamisa, kamzidi Wema Sepetu, kawazidi wengine akina Nadia Mukami, kawazidi wengine kibao Nandy, kawazidi akina Zuchu, kawazidi akina Maua Sama, Vanessa Mdee, kibao ambao tunajua asili yao ni Afrika Mashariki. Zari anaishi South Africa lakini asili yake ni pale Uganda. Kwa hiyo hapa Tanzania, Uganda, Kenya hakuna mpinzani. Haya. Mwingine akasema kwamba Wakenya wapi wewe Juma, I wish ungelijua how we Kenyans we love our girl Tanasha and we always proud of her every day every time. Au sio kwamba ungejua kwamba ni jinsi gani ambavyo tunampenda binti yetu na siku zote tunajivunia kuwa naye kila siku na kila wakati, kwamba hajui chochote Juma Lokole, kwamba ni jinsi gani ambavyo wanamsapoti. Sasa ningependa kuongea hapa kusoma comment ambazo wameweza kucomment kwenye hii posti. Mmoja akasema waongo, wakati ile siku kaitisha press conference na waandishi hawakwenda, mmemcheka mkimwambia nafikiri yuko TZ, bora sio TZ tunampenda. Akikosoa. Mwingine akasema kwamba which wango, let me tell you one thing, Kenya sisi hatujazoea hiyo ya press conference like you people in Tanzania, si Tanasha pekee yake, most celebs have done that but no one has ever attended, just a few people. The only thing Kenyans attend may be kama anaenda kuperform, but press conference in Kenya is waste of time. Kwamba ngoja nikwambie kitu kimoja.
Hakuna waongo kwa sababu sisi Kenya hatujazoea mambo ya press conference kama nyie watu huko Tanzania, kwa sababu sio Tanasha peke yake, hata wasanii wengine wamekuwa wakiandaa press, lakini hakuna mtu yote ambaye anaweza kuattend. Kwa hiyo sisi tunaweza kuattend kwenye performance kwenye stage, lakini kwenye press ni kupoteza muda. Mwingine in short, Kenya tunaga media za umbea kama TZ. And juzi tu ndio watu wameamua kufanya interviews. Yani hawana kabisa hizo issue za interview. Mkisema leo anajifanya kasahau, mwingine anasema yes we love our girl and very proud of her. Mkisema umeona sando wamcheke hata kama kwao hawana mambo hayo, majirani wa kujikweza hawa eti hatuna mambo ya umbea. Kwa hiyo Tanasha aliwaitia umbea. Still hawakutakiwa kumcheka kwani yeye alikuwa anataka kuambia umbea. Wanapenda kujifanya matawi ya juu kumbe hamna lolote. Jamani, hayo ni maoni ya wadau mbalimbali. Mkisema Tanasha ni mzuri sio siri. Au sio? Yeah, ni mzuri sio siri. Mwingine anasema kwamba hii maneno siwezi kuyasoma. Amesema huyu demu ni mzuri sana, mzuri sana, ukibisha una wivu tu. Ya, kwa hiyo alichokisema Juma Lokole na huyu jamaa ni kwamba kabisa kwamba wanasapotiana. Sasa basi ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba Juma Lokole ashakurushiwa mabango na Zari the Boss Lady kwamba ni mtu ambaye kiukweli ni kigeugeu, leo yuko huku kesho yuko huku. Kwa nini unakuwa na kigeugeu, leo unanisifia kesho unaniponda? Juma una nini lakini? Kwa hiyo Juma Lokole anajua anachokifanya, lakini hii yote anafanya kwa sababu anajua ukweli halisi kwamba Diamond ni mwanamke gani ambaye anatamani kuwa naye, na tunaona kwa siku za hivi karibuni kiukweli tunaona Zari pamoja na Juma Lokole wako good, na tunakumbuka wakati anafika hapa Tanzania wakati anaondoka alisema kwamba ninaweza kuongea na bosi wako akakufukuza. Kwa hiyo Juma Lokole akasema kwamba huna uwezo wa kuweza kunifukuzisha kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kausha hivyo hivyo, najishikilie kweli kweli, huna uwezo huo. Haya, lakini pia tunaona kumsifia pia maneno pia kumsikia maneno pia Juma Lokole kumsifia Zari the Boss Lady ni kwa sababu tu wanamhadaa, lakini ukweli ni kwamba Juma Lokole ndio msemaji wa familia ya WCB, kwa sababu lolote linalotokea kwa Esma, kwa Diamond, kwa Queen Darleen, ni Juma Lokole anafahamu kila kitu na huaga anakuwaga straight to the point na anajua ni kitu gani cha kukizungumza. Kwa kitendo cha kumuita Tanasha Donna kwamba amenoga, maana yake ni kwamba anampa wivu, kwa sababu tunaona kuna comment moja hapa, mmoja anasema kwamba Juma Lokole utakula block kutokea South, lakini ukweli Tanasha ni mzuri kwamba asipokuwa makini Juma Lokole anaweza kupigwa block na Zari. Na kishapigwa block na Zari manake hawataki kabisa masihara. Hawataki kabisa masihara kwa sababu Zari hapendi masihara kabisa kuzungumziwa vibaya na mtu fulani, na amekuwa yuko very careful kwa maneno ambayo yanazungumziwa katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kwa vyovyote vile pia anaweza kumharibia CV, na ukiangalia kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye mwenye sifa kubwa sana. Kwa hiyo ni kama amempaisha zaidi Tanasha Donna Oketch kuliko Zari the Boss Lady. Dondosha mwanamke kwenye usisahau kusubscribe, share, like and comment.